Kuona kuwa wanachama wetu mnawasikiliza viongozi, na ndio maana mara baada ya kikao cha jana cha kamati kuu ikaamuriwa kwamba ni lazima viongozi wa chama wa kitaifa mwende Pemba kuelezea maazimio ya kikao cha kamati kuu. Kikawaida tungefanya mkutano wa waandishi wa habari tu. Salim Bimani angeita mkutano wa waandishi wa habari akatangaza maazimio ya kamati kuu. Lakini kutokana na nidhamu kubwa mliyoonyesha, baada ya mjumbe wa kamati kuu na makamu wa kwanza wa rais kuchukua jukumu lile na kuambia subirini, tunaenda kulifanyia kazi, kamati kuu ikaazimia kwamba viongozi, nendeni Pemba, nendeni Konde, nendeni Micheweni na mikoa mingine yote ya Pemba. Leo hapa tuna mikutano miwili, hapa na Chake Chake, sio? Na kesho mkoani na Wete, kwa ajili ya kuelezea maazimio ya kamati kuu. Ndio maana tuko hapa. Na makamu wa kwanza ameeleza hatua zote alizofuata. Na nipende kusema kama Babu Duni alivyosema kidogo kwamba watu walikuwa na wasiwasi, hivi kweli baada ya Maalim Seif kweli utawezekana kweli mambo yatakwenda kweli? Watu walikuwa na mashaka, lakini naamini Maalim mwenyewe uko alipo, Mwenyezi Mungu amrehemu, kama sitakuwa na kufuru, anatabasamu kwa aina ya kiongozi ambaye amerithi mikoba yake. Afanya kazi kubwa ya kuzungumza, na sio tu kuzungumza na mwenzake kwenye uongozi wa hapa Zanzibar, rais wa Zanzibar, lakini pili alichukua jukumu la kuzungumza na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ambao wote walikuwepo hapa Pemba na wakamuelewa. Lakini pili, yeye pamoja na viongozi, makamu mwenyekiti Zanzibar Babu Duni, naibu katibu mkuu Nasor Ahmed Mazrui, mwanasheria mkuu wa chama Omar Said Shaban, kaimu naibu katibu mkuu Salim Bimani, wakakutana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakaeleza mpaka wakaona kwa kweli hatukutenda haki kwa watu wa Konde, hatukuitendea haki ACT. Ni lazima tuwarejeshee watu wa Konde nafasi tena ya kuchagua kiongozi wao.